Siku moja nilikuwa nikisoma makala ya mchungaji mmoja wa Mungu, mtumishi wa Mungu kutoka Korea, ambaye Mungu alikuwa amempa maono makubwa sana katika nchi ya Korea. Na wakati alipokuwa akiwahudumia watu, kukawa na changizo za kutengeneza kitu kinachoitwa Prayer Mountain. Akasema nataka kila mmoja alipe gharama, tufanye changizo kwa ajili ya kujenga sehemu ya maombi walioita Prayer Mountain, au sehemu mahali pa juu pa kuomba. Kwa hiyo kila mmoja alitoa. Na kwa sababu ya jinsi ambavyo yule mwalimu alipokuwa na neema ya kufundisha, wengi walipoelewa maana na umuhimu wa matoleo, kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwako katika wakati ule na katika mkutano ule, ambaye yeye kila alipojiangalia ili na yeye achangie awe sehemu ya watu waliotoa mchango wake kwa ajili ya kutengeneza hicho kituo cha maombi, alikuwa hana chochote. Hana chochote, kwa maana ya kwamba hata nyumbani kwake ulaji wake na chakula chake ulikuwa ni shida. Kuna wakati ambapo anasema ili aweze kula, alikuwa kama amefanikiwa kupata unga peke yake, basi angalau wazima hata chumvi kwa jirani, akasonga ugali kwa kutumia makaratasi au majani ya miti, akachemsha yale maji kwa majani yale, asonge ugali, kwa sababu eneo alilokuwa anakaa hakukuwa na kuni, na kwa sababu hiyo hata uwezekano wa kununua mkaa alikuwa hana, wa kununua jiko la gesi alikuwa hana, hata ile stovu ya mafuta taa alikuwa hana. Kwa hiyo alichofanya, alikuwa anachukua karatasi, anazisokota, anaweka mafiga yale, anachemshia yale maji, asongee ugali, alafu ale kwa maji ya chumvi na siku ziende. Lakini ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekusanyika kwenye lile jeshi au kile kikundi au ule ushirika wa watu waliokuwa wakimwabudu Mungu katika lile eneo. Na yeye alitamani kuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia sehemu ya mahali pa kuabudia au mahali pa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hapo, mwalimu aliyekuwa amepata neema ya kuwafundisha alisema hivi, hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye anaweza akasimama mahali akasema sina kitu cha kutoa. Unanielewa statement? Unanielewa point? Hakuna mwanadamu asiye na kitu, kwa lugha nyingine, alimradi unapumua, alimradi uko hai, alimradi pumzi ya Mungu iko ndani yako, alimradi unajongea. Hakuna mtu asiye na kitu katika ulimwengu huu, hata kama uko ule ulimwengu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Ni zana, ni kutokufahamu, ni kutokuwa na uelewa, ni kutokutumia ufahamu na akili yako ili uwe na cha kutoa. Mwingine akazungumza akasema hivi, ufahamu wa mwanadamu uko kama rubber band, unavutika, usipouvuta utakaa vile vile. Mtu akipita kwenye changamoto atapata akili. Wewe chukua mahali, weke mtu mahali ambapo hakuna namna ya kutoka, mwache hapo miezi hii, atatafuta namna ya kutoka pale. Alimradi tu usimwekee masharti, kwa sababu hata watu walioko jela wana masharti ya kuto kuingia na kitu chenye ncha, alafu pia wakati wote wanaangaliziwa wasije wakatoroka. Lakini wafungwa walioko mahali ukiwaacha pale bila kuwawekea masharti ya kwamba ninawaangalia, watatoka kwenye ile gereza hata mwezi hauishi. Kwa nini? Akili ya mwanadamu imeumbwa kupambana na kila mazingira yanayokuja kinyume cha yale ambayo Mungu ameyaumbia mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama aliyekuwa katika ile jamii ya wakati ule, aliyekosa cha kutoa, alifika mahali akasema hivi, kama mwalimu wangu amesema hakuna kitu kinachotakiwa kutolewa, mwanadamu aseme mimi sina, hasa kwenye lile swala la uchangishaji wa ile sehemu ya kuomba, basi akaanza kujichunguza, kwa nini mimi sina? Akafika mahali akapata wazo, akapata ugunduzi, akagundua, akasema hivi, kumbe mimi ninacho cha kutoa na mimi ninaweza nikawa sehemu ya kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa yule mhubiri akamwambia, Bwana, mimi nina mchango wangu ambao nataka niutoe kwa ajili ya kuchangia huduma hii ya kujenga mahali pa kuomba. Akamwambia nauomba. Akamwambia ninao, lakini siwezi kukupa hapa, nataka tuende na wewe mpaka pale Muhimbili ndio nikakupe huo mchango wangu. Akamwambia sawa. Akamwambia okay, twende. Akajua kwamba jinsi anavyoongozana na yeye, pengine kuna mahali ameweka au kuna mazingira ambayo yatamfanya aitoe. Kwa hiyo yule alipoongozana naye akafika kwa daktari, akamwambia daktari, mmesema hapa figo moja ni shilingi ngapi? Akasema ni dola 3,000. Akamwambia okay, nina figo mbili, angalia, pima hizi figo zangu, kama kuna mgonjwa anahitaji figo itolewe moja. Akasema kuna mgonjwa alikuwa hapa sasa hivi, tena huyo mgonjwa ni mtoto wa waziri mkuu wa India. Sasa hebu ngoja tuangalie, hebu tumpigie, hebu pima damu yako, vipimo vinaendana. Okay, sasa damu yako. Akaitwa yule waziri mkuu, bwana, kuna mtu yuko hapa amejitolea figo, kama ukiona amesubiri hapo sasa hivi, nakuja nakuja nakuja, mtoto wangu asife. Akakimbia mara moja, akafika pale, yule mama akapimwa, figo inaendana kabisa na yule mgonjwa. Akasema toeni figo, hata mkiweza kutoa zote, kama ikitoa zote naweza nikaishi, toeni tu zote, lakini toeni kwanza hii moja. Ikatolewa ile figo, alafu yule ambaye mgonjwa wake ndo anahitaji ile figo akaandika cheki ampe, akamwambia usiandike cheki unipe mimi, andika cheki umpe huyu mchungaji, huyu niliyekuja naye hapa, huyu ndiye ambaye ninataka hiyo pesa iingie kwake. Kwani imekuwaje? Ambia wewe usiulize maswali mengi. Ikaandikwa cheki, mchungaji akapewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu alipofika madhabahuni, akaelezea michango ya watu, hakuna mtu aliyechangia zaidi ya yule aliyekuwa anasema hana. Hakuna mtu aliyechanga dola 1,000, lakini yule mama alichanga dola 3,000. Hakuna mtu aliyetoa dola 500, watu wote walitoa dola 10. Aliyetoa zaidi ambaye alikuwa anaonekana kama tajiri Kibosile alitoa dola 200, na hapo anajisifu ametoa kuliko watu wote. Mwenzie ambaye anamdharau, ambaye anaonekana hana maana yoyote ile, ambaye sio chochote yule, ametoa dola elfu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasema haiwezekani, tunataka tumjue huyo mtu aliyetoa dola 3,000. Huku na kule. Yule mama alikuwa ameshamwambia mchungaji, wala huna haja ya kunitangaza, mimi nimechangia, nataka na mimi mchango wangu mimi uwe ni sehemu ya kujenga mahala pa watu kuingia kufanya maombi.
Ya muda yule pasta akakosa uzalendo, akasema jamani, aliyechangia hii dola 3,000 ni Beatrice. Kila mtu akimwangalia, Beatrice gani huyo? Nani aliyekuwa vice president wa Uingereza au Beatrice yupi? Wakaanza kutafuta Beatrice gani, Beatrice gani, Beatrice gani, wakamkuta ni Beatrice ambaye anauza tembere kanisani, anauza tembere ndio maisha yake, anauza maji ya 200 200, ndio huyo. Hau kafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeshaanza kufahamu nakoelekea eh? Mwelekeo mmeshaanza kuona eh? Kwa hiyo kile kituo kingeliwezekana kujengwa na mtu mmoja, lakini yule mtumishi alitangaza kwa sababu alikuwa anahitaji watu wabarikiwe kwa ile michango yao. Kwa hiyo hakutaka kuruhusu mtu mmoja achangie, lakini pia katika ile namna ya kuchangia, yule aliye na neema ya kumjua Mungu zaidi alitoa cha thamani kuliko watu waliotoa katika vitu walivyokuwa navyo vilivyowazidikia au vilivyowabakia. Na wakati maombi yanaendelea kwenye ile prayer mountain, miujiza iliyokuwa ikitokezea pale mingi ilikuwa ni ya watu kupona magonjwa ya figo, kwa sababu imepandwa roho ya sadaka ya figo, ambayo hiyo roho ndiyo iliyo msingi, ndiyo iliyobeba maono ya hiyo prayer mountain, ndiyo inayotawala. Kwa lugha nyingine, tumesoma hapa maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio wanaoweza kuuteka. Leo mimi ninasikia fahari kuzungumza na ninyi mlioko wachache, kwa sababu ninajua ya kuwa ninyi ndio mliopata neema ya kujua ya kuwa tangu wakati wa Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio makutano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliweza kuwin, aliteka mkutano ule wa ule mchangizo wa watu kutengeneza ile prayer mountain kwa sababu alijisacrifice yeye mwenyewe. Nimesema somo langu linahusiana na kuwa kuna gharama ambazo lazima ulipe na usiseme hauna, ili upate kumiliki kile usichokuwa nacho, na kile usichokuwa nacho kiwe halali yako kwa sababu ya gharama. Maana kila unachokitamani, kila unachokitaka kina gharama ya kulipa. Unataka uwe daktari, ziko gharama za kulipa, tofauti na mtu mwingine ambaye anataka kuwa nesi, anataka kuwa mhudumu wa kawaida, anataka kuwa kondakta, anataka kuwa chochote. Ziko gharama za kulipa kufikia kwenye ile level unayotaka ufikie. Maana maandiko yamesha declare ya kuwa hata pamoja na kwamba tumeokoka, hatufikii pale tunakotaka kufikia kwa neema. Anasema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu maana yake kupata nafasi kwenye ufalme inabidi uwe na nguvu kama mtu anayegombania gari ya kwenda Mbagala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mbagala kupigania magari, kuna wakati itakuja kuaga historia, maana itafika mahali njia za Mbagala zitakuwa nyingi kiasi kwamba magari ni mengi, wala hakuna mtu anayegombania aga tena. Lakini kuna mahali ilifika, kuna wakati ilifika mpaka unaposikia hilo neno, mpaka unaposikia hilo neno la kwamba watu wanaokwenda Mbagala wanagombanikiaga, hiyo ilikuwa ni mapambano na si vipambano. Hakukuwa cha mwanamke, hakukuwa cha mwanaume, hakukuwa cha mzee, hakukuwa cha mtoto. Siku moja mama mmoja akaingia kwenye gari, Akasema oh, na miaka 2 3 nagombania gari za Mbagala, lakini sijawahi kupata siti. Leo nimepata siti. Baadaye akakaa akaambia, we yule ndio kalia dereva. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye dereva alishuka kwenda kujisaidia, akakaa pale akasema leo nimepata siti, akaambia hiyo ni ya dereva. Kwa hiyo hata hivyo una miaka 3 bado siti hujapata. Na kila mwanamke wa Mbagala alikuwa na bukta, yani anachukua kama ni jinsi inakatwa, anavaa nguo zake za kawaida, alafu anavaa jinsi, kwa sababu ikifika ile daladala imefika, hakuna cha kusema huyu ni mwanamke. Anainua mguu, anaingia kwenye kioo, anatafuta ni siti ya kukaa, kama ilivyo leo magari ya kwenda Goba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mzee alikuwa apewi nafasi eti huyu ni mzee, labda kwa sababu zilipokuja mwendo kasi kukawa na ile sheria kwamba kuna siti za wazee, na hata hizi siti za wazee ukitaka kujua nachozungumza ni ukweli, nenda kwenye mwendo kasi leo. Unaweza ukashangaa mwanafunzi amekaa na mzee kasimama, na ni siti ya wazee, na hiyo huyo mwanafunzi amekalia siti ya wazee, mpaka mtu mwenye nguvu au mwenye mamlaka au mwenye nafasi awaambie, wewe mtoto simama, mzee akae. Maana inafika mahali hata sauti ya wazee haisikiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.